Hakika Mungu yataka toba. Zaburi 34 mstari wake ni wa 16. Uso wa Mwenyezi Mungu uko kinyume na watenda maovu, ili kufuta kumbukumbu lao duniani. Mungu anasema uso wake uko kinyume na mtenda maovu. Mungu ang'arishi uso wake kwa mtenda maovu. Wataka uso wa Mungu wa kinyume na wewe? Endelea kuishi maisha machafu, uso wa Mungu utakuwa kinyume nawe. Mungu anakuita uchukue hatua ya toba na imani katika Kristo Yesu ili upate kuishi. Pendwa, Mungu anasema kwa neno lake, Zaburi 34 mstari wake ni wa 16. Zaburi 34 mstari wake ni wa 16. Uso wa Mwenyezi Mungu, uso wa Mwenyezi Mungu uko kinyume na watendao maovu, ili kufuta kumbukumbu lao duniani. Mungu anasema kama unatenda maovu, Mungu anasema uso wake uko kinyume na wewe na yuko tayari kufuta kumbukumbu la jina lako duniani, yaani usijulikane tena, usikumbukwe tena. Maovu ni maovu gani? Kama unatenda haya, uso wa Mungu uko kinyume nawe. Mungu anataka uchukue hatua kwa toba na imani katika damu ya Yesu Kristo na uishi maisha masafi. Haya ndiyo maovu. Marko 7:21. Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, mawazo mabaya, usherati, wizi, uwaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, wivu, matukano, kiburi na upumbavu. Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtia mtu unajisi. Mungu anasema watu wanaishi maisha haya, maisha ya bangi na ulevi, maisha ya kubaka watoto wadogo, maisha ya kulala na bibi za wenyewe na bwana za wenyewe, maisha ya kwenda kwa waganga. Mungu anasema mtu anaishi maisha haya, mtu ambaye anaishi maisha haya, maisha maovu, Mungu anasema kwa neno lake, uso wake uko kinyume na yeye. Mungu akamtuma Yesu Kristo. Yesu alitumwa kabla hajakuwa sadaka ya dhambi. Yesu alihubiri watu wageuke kwa njia zao mbaya. Yesu kabla hajatoa damu yake aliwaambia watu wageuke kwa makosa yao na njia zao na dhambi zao, waachane nazo. Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu kabla aende msalabani, Yesu kabla amwage damu yake, Yesu alihubiri somo la uhai ambayo inaitwa toba. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Mungu anasema uso wake uko kinyume na mtu yote ambaye anaishi maisha machafu, mtu yote ambaye habadiliki. Neno la Mungu linamuonya, neno linakuonya, lakini hakuna matunda, hakuna fruits, hakuna fruits of repentance.
Yesu alihubiri toba kabla aende kumwaga damu. Yesu hawezi mwaga damu yake kabla hajakwambia ugeuke kwa njia zako mbaya. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alipohubiri toba, alizichukua dhambi za mwanadamu, alichukua maovu ya mwanadamu akayabeba. Isaia 53 mstari wake ni wa 6. Maandiko ya wazi kwamba sisi sote kama kondoo tumepotea, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka maovu yetu sote juu ya Yesu Kristo. Mungu alichukua maovu yetu akaweka juu ya Yesu Kristo, ili usiishi tena maisha maovu, ili kuwa na uadui dhidi ya maisha yako machafu, maisha yangu machafu, na Mungu mtakatifu na damu ya Yesu Kristo. Hausamewi dhambi ndio uendelee kuitenda. Neema itufundishi hivyo. Ni mwalimu gani anakufundisha kuishi maisha machafu? Neema haitufundishi hivyo. Neema ni Yesu Kristo, na Yesu alitufundisha kugeuka kwa njia mbaya na kuweka imani yetu kwa dhambi zetu kwamba yeye amezibeba. Yesu akaenda msalabani akamwaga damu yake. Wewe hujamwaga hata jasho. Jasho unalimwaga kwa uzinzi, jasho lako unalimwaga kwa umbea, jasho lako unalimwaga kwa kuangalia pornografia, jasho lako unalimwaga kwenda kwa waganga, jasho lako unalimwaga kwa ulevi. Yesu alimwaga damu yake yote msalabani ili ugeuke kutoka kwa uchafu, mimi na wewe. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 1 mstari wake ni wa 5, inaleta wazi Yesu alitupenda, Mungu alitupenda akaziosha dhambi zetu katika damu yake mwenyewe. Katika damu yake mwenyewe dhambi zetu zilioshwa. Leo unaishi maisha gani? Are you not convicted? Are you not convicted over your sins? Wewe nani? Wewe hauhukumiki kwa ajili ya dhambi unazozitenda na damu ambayo Yesu Kristo alimwaga? Hauhukumiki, hauhuzuniki na ukageuka kutoka kwa hizo dhambi. Wapendwa, Yesu alipeana nafsi yake, Yesu alipeana damu yake, Yesu alipeana mwili wake ili mimi na wewe tuoshwe, tutakaswe, tupate toba, tuishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu. Hakuna kucompromise. Mungu atashukisha kipimo chake cha utakatifu akuingize wewe ambao unataka kukaa maisha ya dhambi. Haiwezekani. God will not compromise with his standard of holiness. Mungu hata compromise. Mungu hatashukisha chini. Mungu hatashukisha chini kiwango chake cha utakatifu ili akubebe wewe mwenye dhambi. Wapendwa, God will not compromise with the standard of holiness. God will never compromise. Mungu anakuita, Mungu anakuita unyenyekezwe. Mungu anakuita kwa imani, kwa toba na imani kwa Yesu Kristo. Mungu anakuambia geuka kwa njia zako mbaya. Dhambi haina faida. Dhambi haina faida. Warumi 6 mstari wa 23.
Dhambi haina faida.